Na bado tunaendelea kwenye ile ile sherehe ya Jado yeye mwenyewe. Eba ni naye mwenyekiti mwandalizi wa kila kitu ambacho kimeonekana hapa. Anatuambia kinaga ubaga mwanzo mpaka mwisho wa sherehe nzima. Eba, habari za sasa hizi?
Salama, alhamdulillah.
Upo vizuri? Mwenyekiti, wanakuita kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rukia Yusufu, mke wa Ali, kwa jina maarufu Anju Make Up.
Okay. Eh bana, wewe ndio mwenyekiti, tumeambiwa kwamba wewe ndio umeandaa kila kitu, mazagazaga yote hapa ambayo tuthibitishie kwanza.
Naam, kweli kabisa, kutokana na umaarufu wangu napenda shughuli kuliko kula. Alafu mama harusi ni mdogo wangu, ni binamu yangu kipenzi, ikaonekana niwe naye.
Okay. Ukaamua kufanya unyama.
Naam, unyama umeona?
Nimeona, hongera sana.
Asante.
Eh bana, sasa kuna watu ambao tunapendaga kuja tunaangalia tathmini, tunaangalia mandhari. Eh bana, kiasi gani kimeenda hapa? Hesabu za haraka haraka.
Kwa kweli nikisema watu wanaweza wakasema labda najiproud, ila kutokana na hali ya leo kila mtu anajua kama mambo yako
Ni kweli, hiyo inajulikana.
hali kwa kweli sioni hata nisemeaje
Sema hiyo hiyo ambayo ya haraka haraka, yani ile bila kupepesa macho, akiona tu mtu anajua kweli hiki ni cha ukweli.
hapa, kama milioni 20.
Milioni 20 kama ina maana ni zaidi hapo.
Ni zaidi kusema eti uchakachue zinazidi, lakini kwa karibu karibu tu 20, yani 20. Nimejidanganya, 20 ni ndogo wallahi.
Ni ndogo sana. Na mimi niko nashangaa na mbona nayaona hapa ni zaidi ya milioni.
Kwa kweli ni zaidi.
Tu sasa kwenye hiki ambacho tumekiona hapa ni kitu ambacho umeridhika na baada ya kuonekana kimefanyika, umeridhika na ufanyaji kazi wale timu yako, au kuna sehemu walikuzingua kile ambacho ulikuwa unakifikiria kwenye akili hakijafikia ile level ambayo ulikuwa unataka?
Kwa kweli mimi nahisi tumejitahidi, japokuwa binadamu hakamiliki, na tunaomba wageni wetu waalikwa waweze kutusamee kwa mapungufu enda wanaweza kuwa wameyaona sana sana muda. Sisi hapa kwetu Bujumbura tuna shida ya shughuli za usiku, watu wengi hatuzizoei kutokana na ruhusa za ume zetu, kutokana na usafiri.
Okay, ni kweli.
Kila mtu anatamani, lakini kuna wengi wanaweza kuwa baadhi wameondoka, wanatamani shughuli lakini ruhusa zao haziwakubali, inabidi watoke.
Na kamvua jioni tulikaona.
Kamvua kweli kalikuwepo, lakini kile kipindi ilikuwa ni mapema sana, shughuli ilikuwa bado.
Ilikuwa mapema, ilikuwa bado, yes.
Ndio.
Na ili hapa mwa mnawashauri zile timu zenu kwa ajili ya kuruksa, maana ruksa ni kitu muhimu sana, huwezi ukatoka nyumbani bila ruksa.
Ndio, ruhusa hawezi kumpangia mtu ruhusa. Kila mtu ana ruhusa yake kutokana na mazingira amezoea yeye na mume wake ndani.
Ni kweli.
Lakini tumewashukuru. Tumeshukuru wenye tuko nao hapo, kwa kweli wametuvumilia, tunashukuru. Ndio.
Na unaona chakula ni kujigaragaza. Yaani kuna watu wanapakua chakula mpaka wanasema huyu mtu ndio anakula mara ya mwisho atakulaga tena.
Hiyo tumetamani hivyo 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 watu wafurahi. Shughuli ya jioni watu wale, sio mtu atoke hapa tena nyumbani akatafute chakula. Hapana, ile atoke hapa ameshiba aende tu akala.
Sasa njoo ndio ukapakue kila kitu kuanzia chapati, mandazi, maharage, njege, kila kitu unaweka kwenye sahani jamani.
Naam, kila kitu tumeweka.
Okay. Na kingine ambacho watu nadhani BAA ni moja kati ya watu ambao kwenye sherehe kama hizi anashiriki kwenye sherehe za watu wengi sana. Na watu walikuwa wanajiuliza sana kwamba BAA anakwenda kwenye sherehe za watu. Yeye sasa anaolewa lini? Maneno ya watu yalikuwa mengi sana.
Kila jambo kwa wakati. Mnasema kila jambo kwa wakati, wakati umefika. Wanakuambia chelewa ufike, amefika.
Hivi hii taarifa ya yeye kuolewa uliipata ukiwa wapi?
Nilipata niko saluni.
Au uliamini moja kwa moja au uliambiwa?
Sikuamini, nilimuuliza mara tatu mara tatu. Nikaambia sio kweli. Afu nikalia, yani nilifurahi mpaka nikatoa chozi kwa kweli. Na leo na furaha nyingi sana. Yani nimeona tu nijiziwie, juu nikilia na nitamliza.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ndio, ndio.
Na ulimwambia nini baada ya kukutana naye? Ushapata taarifa sasa unakutana naye, unamwambia neno la kwanza kumwambia.
Kukutana naye kivipi?
Yaani ile umeshapata taarifa, au neno la kwanza kumwambia baada ya taarifa ilikuwa ni nini?
Yeye alinifahamisha tu kama amepata mchumba na anatarajia wafunge naye ndoa.
Okay.
Basi ndio ndoa ikawa tumeipanga, lakini gisi tulikuwa tumeipanga sio gisi ilikuwa. Kwa sababu ndoa ingefanyiwa kwangu ya watu wadogo, alafu baadaye ndo sherehe iandalike. Kwa bahati mbaya mama yangu mkwe akafariki. Hiyo hiyo siku, yani itakuwa kesho shughuli. Tukairaporte, lakini Ndoa ikafungwa hiyo siku msikitini, yeye na mume wake tu na watu wadogo.
Kimya kimya.
Haikuwa kimya, ilionekana ndoa isitishwe, ifunge, japokuwa ile takrima haikuweza kuwa tena ya wale watu, ndio.
Na hiyo lakini ni kweli kwa sababu kimsiba sio kitu kidogo.
Ndio, na kitu msiba, kitu ndoa ni makosa kukihairisha. Wanusu watabaki kwenye msiba, wengine wanaenda kwenye harusi. Ndio.
Na kuna jambo ambalo mara nyingi sana wakati tunajiuliza sherehe kama hizi kubwa watu wanakuwa na dadisi, wanatabirigi. Ndoa za hivi hazidumu. Sijui na nini na kuongea.
Kivipi?
Wanasema watu wanakuwa kama kwa mfano hizi ndoa za hivi ambazo tuna gharama kubwa. Itafika miezi miwili mitatu, kila mtu ameenda kwake.
Naweza kusema sio kweli.
Sio kweli?
Kila mtu anatamaniaga afanye sherehe yake iwe nzuri, iwe kubwa. Inatokana sasa na uwezo. Maana sio jambo la rahisi.
Sio rahisi kwa kweli, sio rahisi. Na mimi mwenyewe nimeshangaa, tamani hata ingekuwa mimi hapa.
Ndio. Yo, majirani.
Haya, neno la mwisho la kumalizia.
Kile chanza nikasema tunatoa shukurani sana za dhati kwa wageni wetu waalika. Naona wote unaona kama wamevaa uniform. Wachache sana waliopata dharura za kutokana na mafundi. Ila Buyenzi nzima kila atelier ilikuwa na hii sare. Yani na kitu tunachoomba watu wa Burundi tupendane, tuhamasike. Mtu akikualika anakuambia vaa uniform, jitahidi. Tanzania watu wanavaa vijora. Ni kijora ni kitu cha bei chini Tanzania. Na tena panaingia matajiri. Unakutana lakini anavaa uniform ambayo watu wenye harusi wameandaa. Na nisikia sasa huku kwetu unataka mtu kimwambia avaa sare, anachukia, anakwambia
Anataka vile madude yake
nivae nguo yangu. Hapana, tuvae sisi yote tuonekane tuko vizuri, tupendeze.
na ndio mapenzi haya.
Kweli hapa watu wote wana viwalo lakini wamevaa kama sisi.
Ni kweli.
Tunataka watu wote tuwe tunahamasika. Kama mtu akisema kanga, tuvae kanga, tuvae vijora, tuvae vijora, tuvae ona gisi ukumbi umependeza. Ni wachache sana wenye hawajavaa sare.
Imependeza sana.
Tena kila mtu hapo anaunzuru. Nimechelewesha na fundi, nimefanya nini, lakini wengi wao hapa wametusupport kabisa. Kwa mara ya kwanza ukumbi unaona watu wamevaa hivi. Watu wajifunze.
Kweli watu wajifunza, kuna la kujifunza hapa. Bwana, shukrani sana kwa muda wako mwenyekiti.
Asante.